Takriban mabasi ya abiria 4,000 yamewekwa mfumo wa kufuatilia mwenendo ulioanzishwa na Mamlaka ya Udhibiti wa Usafiri Ardhini LATRA tangu mfumo huu uanzishwe mwaka 2017. Mlimani TV imekutana na afisa mfawidhi LATRA mkoa wa Dar es Salaam, Rahim Kondo, ambaye ameeleza tathmini yao kuhusu faida za mfumo huu kwa taifa nzima.
Vifo vimepungua, idadi ya majeruhi wale wanaoathirika zaidi yamepungua. Kwa hiyo kwanza hiyo ni faida ya kwanza, na tathmini yetu tunaona mfumo umesaidia kwa kiwango kikubwa. Lakini pili, kuna swala la amani ya moyo au amani ya nafsi, peace of mind. Abiria kwa sasa wanaposafiri, wanasafiri na hali tofauti na ilipokuwa miaka ya nyuma. Miaka ya nyuma abiria akiambiwa kaa siti ya mbele anakataa, anaweza kuamua nyuma ya siti ya dereva ili labda anaamini atakuwa salama. Kwa hiyo mfumo umetusaidia kwa kuongeza hiyo peace of mind kwa abiria. Lakini pia tathmini yetu nyingine, mfumo huu umetusaidia mambo mengi, sio tu kwamba kwenye mambo ya ajali. Kwa sasa hata tunapopata malalamiko ya abiria mbalimbali kuhusu magari kuharibika barabarani, kwa abiria kuachwa na mabasi, tunatumia mfumo kuangalia na kuhakiki taarifa. Kwa mfano leo hii tukipokea taarifa basi fulani limeharibika toka saa 3 asubuhi, tunajiridhisha kupitia mfumo. Inawezekana taarifa hizo zikawa za kweli au sio kweli, lakini tunapoambiwa tuna namba gari, tunaangalia kwenye mfumo na kujua sehemu gani halisi imeharibika lile basi na kutoa taarifa sehemu husika, aidha kwa afisa wa mkoa husika au kwa jeshi la polisi ili kuweza kutoa msaada.
Afisa huyu ameeleza kuwa zipo hatua mbalimbali zinazochukuliwa na mamlaka hiyo kwa kushirikiana na jeshi la polisi kwa ajili ya kuwadhibiti madereva wanaochezea mfumo huu, ikiwemo kutoa elimu kwa wamiliki wa magari na madereva.
Hatua ziko nyingi. Kama taasisi ya serikali kwa kushirikiana na wadau tunachukua hatua mbalimbali. Ziko hatua za muda mfupi ambazo huwa tunachukua. Kwanza, hatua kubwa na muhimu kuliko zote ni kutoa elimu. Kama taasisi tunaendelea kutoa elimu kwa hawa watu wanaotumia mfumo, kuanzia kwa wamiliki mpaka madereva, umuhimu wa kutunza kile kifaa na kukiacha kitume taarifa wakati wote. Lakini pia huwa tunachukua hatua kwa wamiliki na hata madereva kwa kushirikiana na wadau wenzetu. Mdau wetu mkubwa ni jeshi la polisi, tunashirikiana, tunachukua hatua. Lakini pia tuna hatua ambazo za muda mrefu tunaendelea kuzifanya. Kwa sasa taasisi yetu kwa mujibu wa sheria imepewa nguvu ya kuweza kuthibitisha madereva. Kwa hiyo tunaendelea kuthibitisha madereva. Kwa kadri tunavyoendelea kuthibitisha madereva, maanake tutakuwa na madereva wenye weledi wanaoendesha hivi vyombo vya kibiashara ambavyo vya abiria. Lakini pia tuna swala la kuwasajili wale madereva, kuweza kutambua ni dereva gani haswa leo ameendesha gari ili ameliwasha asubuhi. Kuna kifaa kinaitwa iButton ambacho kabla dereva hajawasha gari anatakiwa abonyeze kwenye gari na kile kifaa kitakuwa kimesajiliwa kwa dereva husika, kwa atakapowasha tutajua dereva. Kwa hiyo hata udanganyifu utakapofanyika, uingiliaji mfumo utakapofanyika, itakuwa ni rahisi kujua ni dereva gani amefanya tukio, na inapotaka kuchukua hatua inakuwa ni rahisi. Kwa hiyo hizo ni hatua ambazo tunazichukua, ziko za muda mfupi, ziko hatua za kimikakati na hatua za muda mrefu.
Mbali na mfumo huu kupunguza ajali za barabara zinazosababishwa na mwendo mkubwa wa magari, lakini pia umesaidia kupunguza madhara yatokana na ajali hizo. Khansa Muhammad, Mlimani TV, Elimu Kwanza.